Ndugu zangu, karibuni katika tafakari ya leo tarehe 30 mwezi wa kwanza mwaka 2023, Jumatatu ya juma la nne la mwaka A wa Kanisa. Somo la kwanza linatoka katika waraka kwa Waibrania sura ya 11 aya ya 32 hadi 40. Somo la Injili linatoka katika Injili ya Marko sura ya 5 aya ya kwanza hadi ya 20. Wazo kuu likiwa ni kwa njia ya imani Kristo anatuokoa katika maovu. Tusikilize somo la Injili. Yesu na wanafunzi wake walifika ng'ambo ya bahari mpaka nchi ya Wagerasi. Na alipokwisha kushuka chomboni, mara alikutana na mtu ambaye ametoka makaburini, mwenye pepo mchafu. Makao yake yalikuwa pale makaburini, wala hakuna mtu yeyote aliyeweza kumfunga tena hata kwa minyororo, kwa sababu alikuwa amefungwa mara nyingi kwa pingu na minyororo. Akaikata ile minyororo na kuzivunja-vunja zile pingu, wala hakuna mtu aliyekuwa na nguvu za kumshinda. Na siku zote usiku na mchana alikuwako makaburini na milimani, akipiga kelele na kujikatakata kwa mawe. Na alipomwona Yesu kwa mbali, alipiga mbio akamsujudia, akapiga kelele kwa sauti kuu akasema, "Nina nini nawe, Yesu mwana wa Mungu uliye juu? Na kuapisha kwa Mungu usinitese." Kwa sababu amemwambia, "Ewe pepo mchafu, mtoke mtu huyu." Akamuuliza, "Jina lako nani?" Akamjibu, "Jina langu ni Legioni, kwa kuwa tu wengi." Akamsihi sana asiwapeleke nje ya nchi ile. Na hapo milimani palikuwa na kundi kubwa la nguruwe wakilisha. Pepo wote wakamsihi wakisema, "Tupeleke katika nguruwe tupate kuwaingia wao." Akawapa ruhusa. Wale pepo wachafu wakatoka wakaingia katika wale nguruwe, nalo kundi lote likateremka kwa kasi gengeni, wakaingia baharini, wapata 2,000, wakafa baharini. Wachungaji wao wakakimbia, wakaieneza habari mjini na mashamba. Watu wakatoka walione lililotokea. Wakamwendea Yesu, wakamwona yule mwenye pepo ameketi, amevaa nguo, ana akili zake, naye ndiye aliyekuwa na lile jeshi. Wakaogopa. Na wale waliokuwa wameona waliwaeleza ni mambo gani yaliyompata yule mwenye pepo na bahari na nguruwe, yule pepo na habari za nguruwe. Wakaanza kumsihi aondoke mipakani mwao. Naye alipokuwa akipanda chomboni, yule aliyekuwa na pepo akamsihi kwamba awe pamoja naye, lakini hakumruhusu, bali alimwambia, "Enenda zako nyumbani mwako kwa watu wa kwenu, kawahubiri ni mambo gani makuu aliyokutendea Bwana na jinsi alivyokurehemu." Akaenda zake, akaanza kuhubiri katika Dekapoli ni mambo gani makuu Yesu aliyomtendea. Watu wote wakastaajabu. Neno la Bwana.
Ndugu zangu, katika somo la Injili tumesikia habari ya mtu mwenye pepo mchafu. Pepo mchafu humteka mtu na kuharibu uzuri wa utakatifu aliopewa na Mungu, pia kuharibu ufanisi wa utendaji wa akili na utashi. Pepo huyo mchafu amemfanya mtu huyo ajitenge na jumuiya na kumfanya audhuru mwili wake kwa kujikatakata. Katika hali hii hawezi kufanya kazi za kijamii kwa maendeleo yake na ya jumuiya, kwa sababu hana nafasi ya maamuzi binafsi kutendea kazi karama alizopewa na Mungu. Hata sisi tunaandamwa na roho ya uovu kwa namna nyingi, na madhara yake yanaonekana kwa namna mbalimbali. Mifano michache ni kwamba roho ya uovu humfanya mtu awe na kiburi na majivuno. Mtu wa namna hii hafundishiki na hujiona bora kuliko wengine. Katika nyakati hizi kuna kiburi cha maendeleo ya teknolojia ambapo watu hudhani kwamba wanaweza kupata majibu na mahitaji yao yote kwa tafiti za kisayansi tu, hivyo kukosa imani katika uwezo na msaada wa Mungu. Roho ya uovu huwaingiza watu katika ulevi na uraibu wa madawa ya kulevya, hivyo kudhoofisha miili na akili zao. Hali hii hupelekea kushindwa kufanya kazi, vitendo vya uhalifu na vifo. Roho ya uovu humfanya mtu awe na uchu wa madaraka, hivyo kusababisha ugomvi, vita na mauaji. Kristo alikuja kututoa katika vifungo vya uovu. Alikuja kutupatia uhuru ili turudi katika hali yetu ya mfano wa Mungu katika utakatifu. Kristo amelipatia kanisa wajibu huo. Kanisa linaziombea na kuzichunga roho za waamini. Pia linafanya utume wa huduma za elimu, mashauri na matibabu kwa athari zilizowapata watu. Kufanya mabadiliko kuelekea uongofu, kuachana na uovu ni vita inayohitaji imani. Somo la kwanza linaeleza kuwa wafalme na manabii walifanikiwa kutokana na imani yao kwa Mungu, ingawa wakati mwingine walipitia katika nyakati ngumu. Uvumilivu na matumaini ndio sababu ya ushindi na mafanikio yao. Na sisi katika changamoto tuwe wavumilivu kubeba misalaba yetu kwa mfano wa Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Aliyewaletea tafakari hii ni mimi Frateli Cleophas Richard Nuba kutoka Jimbo Katoliki la Kigoma, ninayesoma masomo ya teolojia mwaka wa kwanza katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Karoli Lwanga, Segerea, Dar es Salaam.